Digitali.
Kwa majina naitwa Nguti Mwita, nipo ndani ya banda.
Kwa majina naitwa Rose Kavemba, ni afisa masoko. Karibuni katika banda letu la Posta. Banda la Posta tuna huduma nyingi ambazo ni mpya. Asilimia kubwa ya huduma zetu sasa hivi ni mpya. Tuna biashara kama wenzangu walivyoongea, tuna biashara ya e-shop, tuna biashara ya post cargo, tuna biashara ya EMS, tuna biashara ya Posta Kiganjani. Pia tunapenda kuwakaribisha watu wote kutembelea katika banda letu la Posta kwa sababu huduma zetu nyingi ni mpya. Kwa hiyo wafike katika banda letu la Posta, watapata vitu vipya ambavyo shirika kwa sasa tunavitoa. Sambamba na hilo, tunapenda kutoa rai kwa wananchi wote kuja kuanza kupata huduma katika shirika la Posta kwa sababu tumeshatoka kwenye ile posta ya barua, tumeingia kwenye posta ya kidijitali. Kama tunavyoona sasa hivi tunafanya biashara za mitandao, tunafanya kazi za wakala wa benki, tunafanya biashara za bureau change, tunafanya biashara za kubadilisha fedha za kigeni, tunafanya biashara za wakala, kukatisha bima za magari, vyombo vya moto kama magari, pikipiki na vitu vingine. Tunafanya biashara na mabenki hasa CRDB kama wakala, tunafanya na TPB kama wakala, tunafanya na NBC kama wakala. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wananchi wengi waje wapate huduma katika shirika la Posta.
Kwa jina naitwa Lorin Ndege, ni mwajiriwa wa shirika la Posta katika mkoa wa Mara. Ninakuja hapa kuongelea biashara zetu za uwakala. Tuna uwakala wa bima ambapo tuko na makampuni kama Assembly, National Insurance, Zanzibar Insurance Company. Ukija katika ofisi za Posta utapata. Pia tuna usajili wa wanafunzi wanaomba mikopo HELSB. Ukifika katika ofisi za Posta popote pale utazipata. Pia waliomaliza kidato cha 4 tunafanya NECTA pia, na hata waliomaliza form 2 tunafanya NECTA form 4. Tunakaribisha katika banda la Posta. Pia tuna biashara ya kukata ticket kwa shirika la ATCL. Karibu katika banda la Posta utapata huduma zetu zote.
Mimi naitwa Hamisi Swedi. Kinafasi Posta ni mratibu wa shughuli za Posta mikoa. Kwenye maonyesho ya Mara International Business Expo nimekuja kumwakilisha Posta Master mkuu wa shirika la Posta, kumwakilisha kwa ajili ya kuja kuzisimamia na kuzitolea maelezo huduma ambazo taasisi yetu ya shirika la Posta inazitoa. Na taasisi ambazo sisi tunatoa, tunazo zile taasisi ambazo tunazitoa za asili ambazo ni kusafirisha barua, vifurushi, nyaraka, vipeto kupitia huduma zetu za kawaida za Posta, lakini pia kupitia huduma zetu za EMS. Lakini pia vile vile tuna biashara nyingine za ziada ambayo tuna post cargo. Hivi sasa mwananchi anaweza kusafirisha mzigo ndani ya nchi kutoka sehemu moja kwenda nyingine kupitia huduma yetu ya post cargo, ambayo tuna magari ya kutosha ya kuwezesha kusafirisha biashara hizo. Lakini pia vile vile tuna huduma za online shop, tunasema duka mtandao. Duka mtandao ni huduma ambayo tumeianzisha kwa ajili ya Ya kuwasaidia wafanyabiashara hasa wadogo wadogo, wajasiriamali ambao wamejisajiliwa vizuri na wanajulikana kiserikali. Wao wanaweza wakajisajili kule kwa ajili ya kuziuza biashara zao na kuzitangaza. Na kusajili kwa sasa hivi ni bure. Mtu yoyote ambaye ana biashara zake ambaye anakidhi vigezo anaweza kujisajili kwenye duka hilo kwa ajili ya kuzitangaza na pia kuziuza. Lakini pia tuna huduma nyingine tunaita Virtual Box. Hii huduma ni mwananchi yoyote akiwa na namba ya simu, basi inaweza kuwa namba ya simu ikawa ni sanduku lake la barua. Huduma hizi zote ambazo ni za mtandao zinapatikana kwenye website yetu, na pia vile vile unaweza ukazipata kwenye Play Store. Ukiingia kwenye Play Store ukaandika Posta Kiganjani, zitakuja huduma hizo na utachagua huduma ambayo wewe unaitaka kwa ajili ya kuweza kuendelea nayo. Unaweza ukajisajili mwenyewe na kulipia mwenyewe kupitia huko. Viongozi wetu wakuu ambao ni Posta Master mkuu na wasaidizi wake wawili, meneja mkuu biashara za shirika na meneja mkuu rasilimali za shirika, wamejidhatiti, ni vijana wenye nguvu na ambao hivi sasa wameliwezesha shirika kuonekana na kufikia hatua tuliokuwa nao na tukiendelea. Kwa hivyo tunawapongeza sana na tunataka kile ambacho wanatupa hivi sasa tukionyeshe dhahiri kwa wananchi kwamba posta inafanya nini. Kwa baada ya kusema maneno haya, niwakaribishe wananchi wote kuja kushiriki katika maonyesho haya, lakini pia vile vile wale ambao hawako kwenye maonyesho, wako kwenye mikoa mingine, tunawakaribisha kwenye ofisi zetu zote za posta zilizoenea nchi nzima kwa ajili ya kuja kujionea huduma. Lakini kabla sijasahau, kuna huduma nyingine ambayo sasa hivi shirika la posta limeianzisha. Huduma hiyo ni huduma ya posta pamoja. Tunasema huduma pamoja. Huduma pamoja sasa hivi katika shirika la posta tunaifanya katika mkoa wa Dodoma na Dar es Salaam, lakini tunaendelea na mikoa mingine, kwamba sasa hivi taasisi zote za serikali ambazo zinatoa huduma zinakusanywa mahali pamoja kwa ajili ya kumrahisishia mwananchi kuto kutembea kwenda kutafuta huduma mahali pengine. Mfano, labda unahitaji huduma za NIDA, kitambulisho cha taifa, utazipata kwenye ofisi moja. Unahitaji huduma za passport, watu wa migration, utazipata katika ofisi moja. Unahitaji cheti cha kuzaliwa RITA, utazipata katika ofisi moja. Kwa hivyo sasa hivi tumerahisisha hivyo na tunaendelea kutanua hiyo huduma kwa mikoa mingine ili kuwezesha sasa wananchi katika mikoa walipo waweze kuzipata huduma hizo kwa ukaribu zaidi bila kusumbuka kwenda kuzitafuta mahali pengine. Posta! Posta! Posta kidigitali!